Nimesahau baibui ndani. Du, kweli leo siku ya kufanyani.
Narudi nyumbani. Tunaweza kuongozana au bado hujamaliza mambo yako?
Nafsi yangu inaniambia Seba yuko hai, lakini pengine tumepata pa kuanzia.
Japo Kevi kaniambia nisiongee kwa yoyote yule.
Najua hawezi kunificha, lakini inabidi tuanzie na huyo dada.
Sasa usimwambie lolote mpaka akwambie mwenyewe.
Mary, nitakupigia baadaye, subiri. Lolo, nilikuwa nataka nikufanyie surprise.
Kevi, hapa niko hatarini. Na kwa nini umekuja bila kunipigia simu?
Kuna nini kwani?
Huu sio muda wa mahojiano.
Kwani wewe mwenzetu ni bubu? Wewe ni nani? Umefuata nini hapa?
Huyu ni mfanyakazi mpya.
Mbona amekuwa bubu ghafla?
Upo na Kevi, sio? Mlikuja kuchunguza eh?
Binadamu anageuka vibaya.
Maya, nipe uhuru wangu tafadhali. Nitakupa kitu unachotaka.
Sio rahisi kama unavyozani. Na Kevin ameshaanza kuingua ujinga, anataka kunipa mali zake. Yaani wala sitotumia nguvu aisee. Pengine hiyo ndio inaweza kuwa pona yako.
Nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu.
Na kukumbusha tu, uwezo wangu sio wa kawaida shemeji. Pamebaki padogo sana niweze kukamilisha hili. Tina,
Yes boss.
kabla hujaingiza ofisini hapa mgeni wa aina yoyote, lazima nipate taarifa kwanza, sawa?
Sawa boss.
Hivi unajisikiaje mama yako aliyokuweka tumboni kwake miezi 9 akataka kutoa uhai wako?
Nini maana ya swali lako?
Hivi huyu Maya huyu ni mamangu mzazi kweli huyu? Mamangu mzazi huyu?
Nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Binadamu anageuka vibaya, tena ana roho za kwa nini?
Penu, umefuata nini hapa?
Mama, usijisahau hapa ni kwetu pia. Mama yangu anaishi hapa. Kuna shida imekuwa hapa?
Penu mwanangu, hapa ni pamoto sana. Ungebaki nyumbani uangalie wadogo zako.
Vipi kuhusu babangu mama? Hivi unajali kweli wewe? Ana wiki kadhaa kapotea. Lakini sioni ukihangaika.
Najua nini nafanya, sawa? Baba yako katekwa.
Mbona kama anajua kinachoendelea?
Una hatari sana Kevi. Kwa nini hukuniambia toka tunaonana? Mfano akikuzuru je?
Ingekuwa ni mipango ya Mungu Lolo, lakini bado ananipenda.
Hii sasa ndo njia sahihi ya kumwambia hisia zangu. Najua hawezi kuchomoa. Kwa ajili yako niko tayari kukusaidia. Nitakuwa upande wako. Ya, nitakusaidia. Najaribu kuvaa viatu vyako.
Taswira imepotea, nifanye lipi kwenu likawe jema? Mnayofanya nayajua, yananiuma, nashindwa kusema. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana.
Asante sana Lolo.
Limepotea, nifanye lipi kwenu likawe jema? Mnayofanya nayajua, yananiuma, nashindwa kusema. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu.
Peno, umefuata nini hapa?
Unajua nimefuata nini hapa? Simu zangu ushiki kwa kuwa nimemaliza kazi zako, sio?
Milioni 2 sikutoa imani. Nikimaliza kazi zangu nitakupatia, sawa?
Hayo sio makubaliano, lakini nimemchoma baba yangu mzazi kwa sababu yako mama mdogo.
Na kurekebisha ni baba yako akufikia, alafu sitaki kelele. Nitakumalizia baada ya wiki 2.
Okay, sawa. Basi nitazisubiri hapa hapa ndani ya hizo wiki 2.
Sorry Lolo. Huyu ni mke wangu anaitwa Mary.
Oh, wifi. Karibu sana. Kevin rafiki yangu toka chuo.
Usijali, alishaniambia.
Wewe umekuja kufanya nini hapa? Na umepajuaje?
Vipi? Mbona hujalala mpaka saa hizi?
Kevi hajarudi mpaka sasa hivi. Aliniomba twende wote hapo jirani. Sasa sikuwa najisikia vizuri.
Oh. Usijali. Atarudi tu, ondoa shaka.
Nataka nimfuate. Naomba nisindikize tafadhali.
Sawa.
Kwa unacheka sio? Kevi uliponiambia na hapa hapa ndani kabisa.
Pole Mary.
Siwezi kukuelezea chochote kwa sasa, lakini Seba tunaye humu ndani.
Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu.
Sada, naomba nikuulize kitu.
Bila shaka Jordan.
Unajua Vai amebadilika sana. Mienendo yake sielewi kabisa. Na sijui shida ni nini hapo.
Muelewi kivipi? Sijakuelewa.
Kuna vitu nikiangalia kwake anashindwa kumsoma. Vai anaweza katoka nyumbani asubuhi amevaa baibui, ndani ana nguo fupi, akirudi amesahau lile baibui. Nashindwa kumuelewa kabisa.
Kaka, unajua sisi wanawake tuna mambo mengi sana. Alafu kingine, mbona Vai anakupenda sana? Unajua mwanamke kumbebea mwanaume mimba sio kitu cha kawaida. Alafu sio kwamba uelewi. Mama anachangia pakubwa kumvuruga Vai. Hata ningekuwa mimi ningebadilika. Lakini usijali, nitaongea naye.
Kikubwa mwambie aache kuzurura kipindi hiki. Anatakiwa atulie.
Nitaongea naye kaka, usijali.
Binadamu anageuka vibaya, tena ana roho za kwa nini? Kosa zina mentendea ubaya, sioni, sioni kosa sina.
Safi. Nimependa kuona ifi yangu ananisemea mazuri kwa kaka yake, pamoja na kujua mabaya yangu.
Lakini hii haipendezi Vai. Unamweka kwenye wakati mgumu Jordan. Mwisho wa siku atajua unachokifanya ujue.
Nadhani yuko mbioni kujua. Kwangu sijali. Nilipompata Jordan, nilishukuru sana kuona nimepata mwanamume nitakayempenda na kutoka kwenye maisha mabaya. Lakini ni mara mia kule kuliko hili jakamwe lililonipa Sada. Niacheni niishi maisha yangu.
Mke wangu, uniamini?
Nakuamini sana. Lakini kuna wakati napata ukakasi.
Ukakasi wa nini sasa? Unajua vitu unavyovifanya vinatoka kwenye hatari kubwa sana. Unalijua hilo?
Hatari? Kivipi?
Nenda kwenye kile chumba pale. Nenda. Kwa mara ya kwanza umenidisappoint sana Mary.
Samahani mume wangu.
Hapa sio sehemu salama kwako Mary. Acha kunifuatilia. Na unajua kabisa kuwa tuna hatari kubwa mbele yetu. Mary anakuja hapo nje, umpeleke nyumbani.
Sasa utarudi nyumbani saa ngapi?
Nitarudi tu. Kuna vitu naviweka sawa kwanza. Si unaona hatari alionayo Uncle Seba? Anahitaji msaada.
Sasa unajiamini kubaki hapa peke yako? Unamwamini Lolo?
Mary, nenda nyumbani, sitaki maswali. Lakini pia sitaki umwambie mtu yoyote kuhusu hili jambo.
Vipi Jordan? Mbona usiku sana? Kuna nini? Kuna nini? Mbona umekasirika hivi?
Mimi ni muoga nakubali, lakini sina uzuzu huo ambao nafikiria mama. Sawa?
Wewe unazungumza kuhusu nini?
Mama, umesahau ahadi yako, si ndio? Uliniambia nishirikiane na wewe katika hii vita ili nimpate Mary. Ukaniambia nimpige risasi Bibi Mary mama. Lakini mpaka sasa hivi sioni dalili yoyote ya kumpata Mary wangu. Maya, hautonipenda nikigeuka. Moyo wangu upo kwa Mary. Timiza ahadi yako, Mary arudi kwangu. Mama, mama, mama. Hii ni nini hii? Mama, mama, mama. Huu ni ugonjwa gani unaumwa? Unajua umenitisha sana.
Jordan, naomba nikuamini. Hii kinachoumwa hata mwanangu Eric hajui. Nina kifafa.
Mama, kifafa?
Taswira imepotea, Nifanye lipi kwenu likawe jema? Mnayofanya nayajua, yananiuma, nashindwa kusema. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Binadamu anageuka vibaya, tena na roho za kwa nini? Kosa zina mentendea ubaya, sioni, sioni kosa sina, kosa sina, kosa mimi, kosa sina, mnanionea. Kosa sina, kosa sina, kosa mimi, kosa sina, mnanionea. Sina kosa